Karibu mtazamaji wa KTV TZ Online, tukiwa katika mwendelezo tu wa kipindi chetu cha kumwenzi Siti Binti Saad. Ukizingatia Siti ni mwanaharakati katika mambo mengi sana. Si lazima alikuwa sanaa, japokuwa yeye alikuwa ni mwimbaji maarufu hapa Zanzibar katika kufikisha ujumbe mbalimbali na ujumbe ukiwa unafika. Lakini Siti alikuwa ni mwanaharakati kutetea harakati za wanawake, masuala mengi sana ya kijamii. Siti ndiye alikuwa ni maarufu sana hapa Zanzibar na Afrika Mashariki na Kati. Leo tumepata kuzungumza na kijukuu chake, tunasema ni kirembwe chake Siti Binti Saad. Huyu anaitwa Muharram Mohamed. Muharram Mohamed yuko hapa siku ya leo tunazungumza naye. Yeye katika sanaa ya Siti Binti Saad, hata picha yake tukiona, sura hizi hazitupani hata siku moja. Kweli ndugu ni ndugu tu. Muharram, karibu sana katika kipindi chetu.
Mimi ni msanii wa tasnia ya taarab. Nimeanza pirika zangu hizi za taarab kunako mwaka 1995. Napenda sana kuimba taarab na nyimbo ninazopenda kuimba ni taarab asilia. Sijui ndo niseme damu au mapenzi, napenda sana taarab. Katika familia yangu kuna wengine wamechukulia kawaida, lakini wengine hawakulifurahia hili swala, lakini naona ni kitu cha kawaida tu kwa sababu hayo yapo, si mimi tu, hata wenzangu. Lazima haya yatokee. Kwa hiyo na mimi nimekubali matokeo, kwa vile hichi kitu mie nakipenda, lakini itabidi ifikie kipindi mimi niache na mambo ya taarabu, niendelee na pirika nyingine. Mimi nimeajiriwa JKU, Jeshi la Kujenga Uchumi, makao makuu yake Saateni. Nipo katika tasnia hii ya taarabu. Tulikuwa tukisikia tu kama kuna nyimbo zake, watu wanachukua, wengine wanauza, wengine wanazifanyia kazi bila sisi wenyewe kujua. Na kuna watu walikuwa wanasema kabisa kama Siti hana familia, familia yake yote imekufa, lakini tunaambia familia ya Siti bado ipo na itaendelea kuwepo inshallah. Na kukicha tunazaliwa, kuna virembwe, kuna vitukuu, kuna vinyinginya na vingine na vingine. Tamu ya sukari umenipa wewe, umenipa nyingi kusudi nilewe. Tamu ya shirika na pesa nitoe baya, tamu ya shirika na pesa nitoe baya. Oh, ah, oh, ashiki baya, obaya, obaya sana. Ashiki baya, obaya, obaya sana. Oh, ah, ah. Kwa historia yake nilivyokuwa nikiisikia, kwa sababu sijajua vizuri, kwa sababu bado mimi nilikuwa mdogo sana, sijazaliwa kiufupi. Kazaliwa kama sikosei Kisauni, ndo familia yake ambapo ilikuwepo, lakini kulelewa alilelewa Fumba, ila sijajua ni Fumba gani wala sehemu gani, lakini nasikia kama kwao najua ndo Kisauni, lakini kulelewa kalelewa Fumba. Na familia yake ipo ambao ndo bibi zangu mimi. Mimi mwenyewe binafsi nilikuwa sijui kama zile nyimbo ambazo alikuwa akiimba marehemu Bi Kidude zilikuwa ndo za Bi Siti. Lakini baadaye baada ya kukutana na Binasa akanifahamisha, ndo akanambia kama zile nyimbo ambazo alikuwa akiimba yeye zilikuwa sio za kwake, bali yeye ndo alizifufua tu zikaonekana kuwa ndo za kwake, lakini sio za kwake, zilikuwa nyimbo za Bi Siti. Serikali inatuangalia vizuri, ilikuja ikafanya mahojiano na baadhi ya wanafamilia yake nikiwemo na mie, na wamesema tuko pamoja kwa lolote litakalotokea. Machozi ya ghuba ayu ayaeni yameni mwaika sililika shiba nikafurahika, sili nikashiba nikafurahika, wangu mahabuba ayu hayaeni.
Ameshanitoka. Mie ushauri wangu kwa serikali ituangalie kwa macho mawili familia yake Bi Siti, kutokana na pirika zake alizokuwa akizifanya kuelimisha jamii. Kwa hivyo wao wanatuangalia, kwa sababu katika familia hamtokuwa nyote mkawa sawa. Kuna wengine kazi hawana, wanahangaika, tuna maisha bado hayajakaa sawa. Kwa hivyo tunaomba serikali tuangalie kwa macho mawili kama ni familia ya Siti Binti Saad.
Na mtazamaji wa KTV TZ Online, haya yalikuwa ni mahojiano yetu ambayo kama ulivyomsikia kirembwe cha Siti Binti Saad Muharram Mohamed, ambaye siku ya leo tulikuwa tunazungumza naye mawili matatu, lakini bila shaka umefaidika vya kutosha maelezo yake jinsi gani alivyosema. Lakini lengo ni kufahamu zaidi wanaosema familia ya Siti Binti Saad haipo Zanzibar. Ndo hii hapa, huyu ni kirembwe, moja kati ya matunda ama mbegu nzuri aliyoiacha almarhum Siti Binti Saad. Utapata kuona mengi kupitia kipindi hichi. Kwaheri.